Nashukuru sana kwa kunielewa. Unajua niliteseka sana. Kama nilivyokuambia hapo awali, nilikuwa nikitafuta ni mtu gani anaweza kanisaidia kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa Sandra. Lakini nilivyoambiwa kwamba Martha anaweza kukusaidia, kwanza niliwaza nitatumia mbinu gani niweze kumpata Martha. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kuona nakwambia jambo langu alafu na wewe unaniitikia. Nashukuru sana.
Ulivyoniita tu. Japokuwa niliwaza sana, ila kwa baadaye nikajifikiria ni vema niitikie wito. Mimi sina kinyongo. Hata siku ile ulininukuu vibaya. Na ujumbe wangu ulikuwa ni huo huo Martha alikuwa amenituma. Alikuwa ameniagiza kwako, lakini nilivyokuja ile nilivyoitumia tekniki ile wewe hukunielewa. Ile ungenielewa hata yote yasingekuwepo.
Ni kweli. Ila kitu ambacho nakiomba kwako ni kunisaidia ombi nililokuambia. Kwa sababu bila wewe nahisi Sandra hawezi kunielewa. Lakini endapo wewe ukiweka mkono wako pale, nina imani kabisa 100% Sandra atanielewa.
Bila shaka, usijali. Mimi nitakusaidia.
Kweli.
Usiwe na shaka.
Nitashukuru sana. Kwa sababu wewe ndio msaada wangu. Sina msaada mwingine tofauti na wewe.
Nimekwambia usijali.
Tupee kinywaji.
Zidi kunenepa. Mie tena na Sandra kama unavyojua hawezi kukataa neno ambalo nitakalomwambia mimi. Na wala mimi neno atakaloniambia Sandra ni moja kwa moja nitamwamini, kwa sababu mimi na Sandra tuko na urafiki wetu haujaanza leo, toka utotoni.
Nashukuru kwa msaada wako.
Hata tulipokuwa shuleni tulikuwa tunaitwa mapacha. Japokuwa tufanani, ila tunafanana kwa tabia.
Unapoongelea tabia hapo inaonekana kwamba kuna kitu kama upacha kwenye tabia. Sasa tabia zako na za Sandra kama vile zinaendana, ila mko tofauti kidogo.
Yaani kukuchemsha kidogo tu tayari ukaniruhusu nikupike.
Ni maisha dada yangu.
Yalishapita, lakini alopita si ndwele, tugange.
Sandra, nisikize kwa makini. Najua wewe ndio ngao katika maisha yangu. Wewe ndio mwanga katika maisha yangu. Bila wewe sitaona ninakoelekea. Sandra, napenda nikwambie kwamba uko ndani ya moyo wangu. Najua utaamini ninachokiongea au hutonielewa kwa urahisi. Sandra, kwamba mimi nakupenda.
Gabriel, unazungumza kuhusu nini? Gabriel, unazungumza kuhusu nini?
Sandra, unataka niwe na furaha katika maisha yangu? Ushawahi kuona natabasamu? Usijiulize kwa nini leo mimi natabasamu. Unajua tabasamu nani kalirudisha? Sandra, kumbuka sasa hivi ninaingia mwaka wa 11 bila kupata furaha katika maisha yangu. Lakini Sandra, leo nashangaa umerudisha furaha yangu. Kama nasema bila wewe si chochote katika maisha yangu. Natamani siku moja uweze kuishi katika hii familia. Uwe mwangaza katika maisha yangu.
Gabriel, nini kimekukuta? Kwani ongea hivi? Isitokee nirudishe furaha katika maisha yako, lakini zungumza hivi mimi sikutegemea kama ingekuwa hivi.
Sandra, naomba unisikilize. Wewe ndo mama, wewe ndo baba, na wewe ndo rafiki wa kweli katika maisha yangu. Tamani unapotoa mimi niwepo mimi. Bila wewe nisingekuwa. Bila wewe nisingekuwa hai, Sandra. Kama kweli unatamani maisha yangu yaendelee, unatamani niendelee kuwa na uhai, unatamani nirudishe furaha niliyokuwa nayo, Sandra, please, naomba nikubali.
Gabriel, mimi sioni kama ni sawa, lakini
Sandra, najua ninaweza nikawa naongea unafikiri labda nimekunywa. Hapana Sandra, sijanywa. Na ninachokiongea niko serious. Sandra, nakupenda. Naomba tusahau yaliyopita, tugange mapya. Sandra, nikwambie kitu. Tamani siku moja nikuvalishe pete ya uchumba.
Gabriel, mbona unazungumza mambo ya namna hii sasa hivi? Au itakuwa labda tu uko sawa, lakini zungumza hivi Gabriel.
Sandra, ni kweli siko sawa. Siko sawa kama unavyoongea. Kweli siko sawa, lakini ninachokiongea niko sawa. Ninachokiongea kiko sawa, ila mimi siko sawa. Sasa eti ningekuwa sawa, ungekuwa ndani ya familia yangu. Lakini siko sawa kwa sababu haupo ndani, yani hauko kwenye familia yangu. Uko mbali na mimi. Lakini ukiwa karibu na mimi nitakuwa sawa, na mambo ninayoyaongea yatakuwa sawa na wote yaona yako sawa. Serious.
Gabriel, mi sasa hivi mi Gabriel sasa hivi sidhani kama naweza kukupa majibu yaliyo sahihi, lakini naelewa unazungumza kuhusu nini, lakini Gabriel kwa kweli
Okay, Sandra, una mchumba? Kwani hutaki kunielewa ninachokiongea? Au unataka kuniambia mani hujaelewa ninachomaanisha?
naelewa Gabriel, naelewa kwamba lakini mi Madam Sandra na Gabriel ni vitu viwili ambavyo
Sandra, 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 naomba unisikilize